Mbowe. Amefanya kazi kwa karibu na Mheshimiwa Magoma na amenitumia salamu zifuatazo. Kwa heshima yenu naomba nisome. Baada ya kutambua itifaki ya mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, yani mimi, akasema yafuatayo: Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kuondokewa na rafiki yetu, kiongozi wetu na mpiganaji mwenzetu Derick Magoma. Mheshimiwa Magoma kwa muda wote wa uhai wake alikuwa zaidi ya mwanachama na kiongozi. Alikuwa alama ya chama iliyoishi kwa ukamilifu na kujinabaisha wakati wote, hususan katika mikoa ya kanda yako ya Manyara, Arusha na Kilimanjaro. Itahitaji kitabu kumwelezea kwa ukamilifu na stahili yake Kamanda Magoma. Ameondoka na kuacha simanzi kubwa kwa wote tunaoenzi vipaji vyake vya ucheshi, ukakamavu, ujasiri, usomi, uungwana na zaidi utayari wa kupigania na kukilinda chama katika mazingira yote yale. Ilipobidi alikuwa mbele, lakini kamwe hakufanya hivyo kwa kuonewa, bali alikuwa mtu asiyeendekeza uzembe. Kamanda wetu huyu alipigana wakati wote kutetea wengine hata anapokuwa kwenye mazingira magumu. Nakumbuka mara ya mwisho akiwa mwenyekiti wa mkoa wa Manyara miaka miwili iliyopita, alitupokea na kuongoza timu yote ya Chadema na zoezi la uokoaji na utoaji wa faraja kwa wahanga wa maporomoko ya ardhi yaliyotokea Katesh Hanang mkoani Manyara. Alikwenda kuhudumu mikoa mingi nchini alipotakiwa kufanya hivyo. Magoma, taswira ya chama kaskazini, katutoka katika umri mdogo sana. Tumepoteza jemedari na hazina kubwa ya chama. Miaka michache iliyoisha inatosha kuandika historia yake ya kutukuka ndani na nje ya chama. Natumia fursa hii kutoa pole nyingi kwa mke wake, watoto, wazazi, ndugu, marafiki na jamii. Aidha, natoa pole kwa viongozi wote wa chama ambao kwa nyakati na njia mbalimbali walihudumu pamoja na Magoma kulinda na kujenga taasisi yetu. Nawatakia wote subira na uvumilivu katika kukabiliana na msiba huu mzito. Nasikitika sana kuwa sitaweza kuwa nanyi kimwili, kwani niko safarini kuelekea magharibi ya mbali. Nipo nanyi kiroho, na kwa pamoja tuendelee kuiombea roho yake pumziko la milele peponi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa awamu ya tatu Chadema Taifa, ameitoa leo Januari 11 Februari 2025. Kwa hiyo kwa heshima naomba kuwasilisha salamu hizi, lakini pia ametoa mkono wa pole na ameeleza kwamba tumkabidhi mke wa marehemu shilingi milioni 1 ambazo nitamkabidhi mwenyekiti mpya wa chama taifa wakati anajumuisha hotuba.
Naomba mniruhusu nimkabidhi mjane wa marehemu hii sadaka ya leo ya nyie wote. Ile kazi pole pole. Ile kazi ya David ya Bahati imetupatia shilingi 1,316,500 na kuna bahasha kutoka kwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe ya milioni 1 na nyingine zilishatangulia. Pole sana, pole sana, tuko pamoja. Shukrani. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Kwa ndugu zangu, naomba nirudie tena kwa kuwapa pole wote kwa msiba huu mkubwa. Tumwombee marehemu ili Mungu amweke mahali pema peponi. Amen. Nawashukuruni sana.